Habari njema kutoka Siyuti Linki Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania wenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000.
Ni kweli tumepokea barua ya msajili wa vyama vya siasa na tumeijibu, kwa sababu ni barua ambayo inaingilia mchakato wa kinidhamu ndani ya chama, na tumeijibu na kumweleza msajili hivyo, kwa sababu msajili ameleta barua akisema amelalamikiwa, lakini hajatuletea hayo malalamiko tujue kweli amelalamikiwa, kwa sababu mtambue swala hili limechukua sura tofauti tofauti tangu uchaguzi mkuu. Watu hawa walijaza fomu za tume ambazo hazikuwahi kusainiwa na katibu mkuu wa chama chetu, wakati sheria ya taifa ya uchaguzi ya mwaka 85 inasema wabunge wa viti maalum watajaza fomu maalum na zitasainiwa na katibu mkuu wa chama. Katibu mkuu hakuwahi kujaza hizo fomu, ziko ofisini kwake mpaka leo. Kwa hiyo tunapoletewa barua tunaona ni mwendelezo wa mambo yale yale ya gizani. Aidha, yuko mwanachama aliyekuwa mwanachama mmoja Nusrat Hanje, yeye alikuwa gerezani wakati wa michakato yote ya kujaza fomu. Kama waliweza kupeleka fomu magereza na akajaza Nusrat Hanje, maana yake ni kwamba tunapoletewa barua kama hizi za msajili tunaziangalia kwa mashaka. Kwa hiyo tulichomtaka msajili kufanya ni afafanue malalamiko ni ya kwake. Kama ni ofisi ya msajili tutayajibu, kwa sababu tutajua sasa huyu ni msajili analalamika. Lakini kama ni malalamiko ya anaosema waliokuwa wanachama wetu 19, alipaswa aambatanishe hayo malalamiko ili kila mmoja tutoe maelezo. Yaani sitegemei malalamiko ya Nusrat Hanje aliyekuwa gerezani yafanane na ya Halima Mdee, kwa sababu Nusrat alikuwa gerezani wakati wa mchakato wa kujaza fomu. Kwa hiyo hatutegemei yeye malalamiko yake yafanane na ya wenzake. Ndio maana tunataka tuyaone hayo malalamiko ili tuweze kumjibu msajili. Lakini pili, unasema kwamba tumeendelea na shughuli zetu za chama na matamko yameendelea kutoka. Ni sahihi. Chama hakiwezi kuacha kufanya shughuli zake kwa sababu kuna watu wamekata rufaa. Kinachosubiriwa ni utaratibu wa rufaa na rufaa zao ni baraza kuu. Kuna hoja kwamba baraza kuu limechukua muda mrefu. Sio kweli. Sheria ya vyama vya siasa ilibadilishwa mwaka 2018-19. Ikafanya sasa mwaka wa fedha wa chama unaanza Julai. Sisi mwaka wetu wa fedha ulikuwa unaanza Januari mpaka Disemba. Lakini baada ya mabadiliko ya sheria ile mwaka juzi, mwaka 2019, tunapaswa sasa tuanze mwaka wa fedha ule wa kiserikali. Kwa hiyo badala ya baraza kuu kulifanya mwezi Machi kama ambavyo tumekuwa tumezoea huko miaka iliyopita, mwaka huu tunalazimika kulifanya mwezi Julai ili tuendane na mwaka wa fedha wa kiserikali. Kwa hiyo baraza kuu letu halijachelewa, na mipango yetu tulilazimika tuanze kuipanga sasa Julai iishe Julai mwakani badala ya Januari kuisha Disemba, kwa sababu ya mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa yaliyofanyika mwaka 2019 na utekelezaji wake unaanza mwaka huu. Sisi tunaelewana? Kwa sababu kanuni zimetoka mwaka 2020, kwa utekelezaji unaanza katika mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo baraza kuu tusingeweza kuliitisha likajadili bajeti ipi ambayo haijaandaliwa, mpango wa miaka mitano, kwa sababu kazi za baraza kuu ni nyingi, ni zaidi ya kujadili rufaa, kupitisha mpango, kupitisha vyanzo vya mapato. Ndio maana mmeona tumefanya ziara ya kufanya pilot kwenye majimbo 10, mikoa yote nchi nzima, ya kitu kinaitwa Chadema Digital. Ni pilot tulikuwa tunafanya kwa lengo la kupeleka huu mpango baraza kuu, ili sasa baraza kuu upitishe uwe mpango rasmi wa chama. Mwisho ni kuhusu kwa nini chama kinaendelea na msimamo wake wa kwamba hawa wabunge sio wanachama. Tulishawafukuza kwa utaratibu wa kamati kuu, waliandikiwa barua wakaitwa kwenye kamati kuu, wakajibu kwamba wanashindwa kuja kwenye kamati kuu. Kila mmoja alijibu. Wamekata rufaa baraza kuu. Tunategemea kwamba rufaa yao itasikilizwa na itaamuliwa. Baraza kuu lina zaidi ya watu 400. Sio kikao kidogo. Kwanza kukiitisha tu gharama yake sio ndogo.
Kwa hiyo sisi kama chama bado tuna imani kwamba rufaa yao itasikilizwa kwa haki kabisa. Kuendelea na shughuli zetu tutaendelea, hatuwezi kukaa mwaka mzima. Lakini tunawashangaa serikali na bunge kuendelea kuwa na wabunge ambao hawana chama ndani ya bunge. Ni aibu, ni kusigina katiba. Msajili anasema hivi, spika wa bunge anasema hivi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imekaa kimya kwa sababu inajua hawa watu hawakuwahi kujaziwa fomu na chama chetu. Ndio maana Tume ya Taifa ya Uchaguzi haiongei, iko kimya kana kwamba haihusiki. Unawezaje kuwa tume inayoaminika inaweza kusimamia uchaguzi kama unaweza kufoji fomu za wabunge wa viti maalum? Unashindwaje kufoji matokeo ya kura za rais, ubunge na udiwani? Credibility ya tume haipo kabisa, na huu ni ushahidi dhahiri. Tuliwaandikia tume barua kwamba watupe nakala ya barua ya fomu wanazosema zilisainiwa ofisini kwenu. Hawasemi na katibu mkuu, wanasema ofisini kwenu, wakati sheria inasema mamlaka ya kusaini ni katibu mkuu, wala sio naibu katibu mkuu. Na kama katibu mkuu anamwachia naibu, anamwachia maelekezo hayo kwa maandishi na anawapelekea tume barua. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo limesukwasukwa, linaendelea kuichafua taswira ya nchi, taswira ya bunge, taswira ya tume, na sasa msajili naye anaingia kuichafua ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Tumemwambia msajili, kwenye hili hatutakubali kuendelea kudhalilishwa kama ambavyo wamefanya. Mwaka jana mnakumbuka tulipita kwenye misukosuko ya kuitwa kwamba tumeitwa TAKUKURU, tumekwenda kutoa maelezo. Hivi ile ripoti ya TAKUKURU mmewahi kuisikia iko wapi? Walikuwa wanatuchafua tu kwa sababu ulikuwa mwaka wa uchaguzi. Hatutaki msajili naye arudi tena kwenye ruti ile ile walikopita miaka iliyopita. Ndio maana tumemwambia atupe maelezo ya kina. Kama malalamiko ni ya kwake tutamjibu. Kama ni ya wale alete hayo malalamiko, kwa sababu wao walishalalamika wakakata rufaa Baraza Kuu. Sasa wanaenda kulalamika tena kwa msajili. Huo sio utaratibu. Hawaja exhaust local remedies. Sasa ndio maana tunamwambia msajili atoe ufafanuzi ili tuelewe, tukijibu tujibu kitu ambacho tunakielewa.
Habari njema kutoka Siyuti Link Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania mwenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na utalipa kwa awamu mbili. Mradi upo kilomita 2 kutoka Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali, shule za serikali, barabara zinapitika, nyumba za ibada zipo karibu, eneo lipo tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri kwa mipango miji. Ukubwa wa viwanja ni futi 40 kwa 50. Utapatiwa nyaraka zote za serikali. Atupigie namba ya simu ya 0654 77 39 67 au 0687 304 05. Utatupata pia kupitia mitandao ya kijamii kwa jina moja, Siyuti Link Tanzania. Usafiri ni bure kila siku mpaka saiti. Siyuti Link Tanzania, timiza ndoto zako.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.